To my channel. And also press this bell icon.
Kweli ukiwa na mabouncer hujaogopa GB 64 kwa hili?
Kwani kuna ngumi pale Taifa? Mabaunsa kuna ngumi pale? Kwani wale mabaunsa wametoka wapi? Si kampuni ya Bongo hapa. Sasa katika wale mabaunsa kule kuna watakaofanya kazi labda pale wanaopenda Yanga. Mule kuna watu wa Simba na wanapenda Simba. Wale ni Watanzania na wanapenda Simba.
Hiki walichokifanya kuingia na mabouncer unakitafsiri vipi? Wengine wanasema labda wanaogopa Simba, wanaogopa kile ambacho waliofanyia kule, mnaweza mkawafanyia pia GB 64.
Ni wajinga, hawajui historia ya Simba. Simba tuna historia ya kulipiza kisasi. Sisi tulishafanyiwa hivyo miaka ya 90 na kuelekea 2000 tulishafanyiwa hivyo na El Merreikh ya Sudan. Wachezaji wetu walipigwa, kina Edward Chumila, kina Samuel Dua, kina Dua bin Said walipigwa sana kule. Umeelewa? Kina Mohamed walipigwa. Lakini umeona Simba msimu ule ule wakapangiwa klabu bingwa na Simba walipigwa hapo. Hatujawahi kufanya vitu kama hivyo. Tulirushiwa mawe na wale nani wale Plateau ya Nigeria, tulifanyiwa vitimbi vingi, lakini walipokuja hapa Plateau kuna mtu aliwagusa. Mpaka yule nani wao anahojiwa anasema Simba ni timu ya ajabu, ni wakarimu mno. Ngoja nikwambie kitu, unajua Simba ilivyo ni watu wa dini. Simba sio timu ya rana unajua. Sisi hatuna rana. Umeelewa? Sisi ni timu ya dini. Pale kuna Wakristo safi na kuna Waislamu safi. Nikupe mfano kipindi cha Mtume. Ili umvutie mtu aje katika nini? Katika zebu lako, unatakiwa umuonyeshe ukarimu. Yaani yule mtu ajinani mwenyewe. Ajiulize mara mbili mbili, tumba tumewafanyia hivi, mbona hao wamenifanyia ukarimu? Yaani mtendee mtu mazuri, yule aliyekutendea mabaya, yeye mwenyewe ataona aibu, kwa sababu mwisho wa ubaya ni nini? Ni aibu. Kipindi cha Mtume kulikuwa na mtu alienda, wakati Mtume yuko kwenye membari siku ya Ijumaa, kijana yule akaingia msikitini pale akatoa bomba yake akawa anakojoa. Alivyokojoa pale maswahaba akataka kumchinja yule. Mtume akawastopisha akamwambia acheni, chukueni ndoo za maji mwageni, tuendelee na ibada. Wewe bwana umemaliza una lingine? Nenda bwana. Yule bwana akaondoka, akaenda kwake akajifikiria sana. Kwa nini Mtume kawaambia watu wake waniache na wakati mimi nimechafua msikiti wao? Mwisho akaona hata hawa watu dini yao ni ya kweli, ngoja niende. Akatoka kwenye ukafiri akaja kwa Mtume akamwambia nisilimisheni. Kwa nini anaulizwa? Akasema hapana, dini yenu kweli ni ya kweli. Kwa hichi mlichonionyesha. Mimi nilijua labda mtanipiga, mtanichinja mle msikitini. Akaambiwa hapana, Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni unyenyekevu. Kwa na Simba ndio tulivyo. Yaani wale sio wametufanyia mabaya. Si umeona watu wamewapokea, hatuna shida yoyote. Hawa Watanzania au mabaunza, sio Watanzania wale. Watakwambia hamna watu wa Simba. Kwa nini wawalinde? Maana kile ni tafsiri tosha kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Wameomba ulinzi, wamepewa mabaunza wale pale, kampuni ya ulinzi na walinde. Na hata taifa wakija nawaambia wana Simba tuachane na hizo propaganda za ujinga ujinga. Na tuwe na jicho la tatu katika kukaguana wenyewe kwa wenyewe. Kuna watu wanawezekana wa upande wa pili wakavaa jezi za Simba waje wafanye vitu vya ajabu ili ionekane Simba amefanya nini. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe tuasane, tusomane. Ukimwona mtu anataka kufanya kitu cha kijinga, regardless amevaa jezi ya Simba au la, tunatakiwa tudili naye sisi wenyewe kabla. Kwa hiyo tuwe wapelelezi wenyewe kwa wenyewe, tufanyiane exploration. Anaweza akavaa mtu wa Azam, anaweza akavaa mtu wa Yanga, anaweza akavaa mtu mwingine yoyote jezi ya Simba ili aichafue nani? Kama vile Mchome ni mtu wa Yanga kia anavaa jezi ya Simba anaichafua Simba. Kwa hiyo kwenye hili inawezekana ikawa nafasi yao sasa, kwa sababu Simba tushafanywa vituko kule, wakaja hapa ili waonyeshe kwamba Simba wamelipiza, wanaweza wakafanya hivyo vitu. Natoa tahadhari kwa viongozi wakemee hili, na hata wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba. Tunatakiwa tukiingia uwanjani tusomane wenyewe kwa wenyewe, tukaguane, tusingoje scout ya search. Umeelewa? Sisi wenyewe kwenye ukimwona mtu ana kibegi kimevimba vimba, tunatakiwa unamuuliza umebeba nini? Umeelewa? Hatutaki kuchafua image ya timu yetu. Si umeelewa?
Hawa ndio mashabiki bora.
Ehe, mtu akirusha chupa tudili naye. Si umeelewa? Hatutaki taswira yoyote ya ajabu. Yaani kuanzia nje ya uwanja mpaka tunaingia ndani ya uwanja. Wale wataenda, kesi inaenda kusomwa on the pitch. Mtu akifanya makosa sikuna mahakama. Mahakama ya hawa Al Ahly Tripoli ni uwanja wa Benjamin Mkapa, on the pitch, not out of the pitch. Si umeelewa? Na hakimu ushaambiwa hakimu ni Kagoma. Yaani jaji namba 1 anayesoma hii kesi ni Kagoma. Jaji namba 2 ni Deborah Fernandez, jaji namba 3 ni Ateba. Si umeelewa? Jaji namba 4 Musa Kamara nyuma.
Alafu wazee wa baraza sasa ndo wanabakia wakina Mzamiru, Shomari Kapombe, Chabalala, wale ndo wazee wa nini? Wa baraza, na Fabrice Ngoma. Hawa ndo wazee wa baraza, watasikiliza ile kesi na kuchangia hukumu gani itoke. Lakini Kagoma mwisho wa siku ndio atakayetoa hukumu. Kagoma ndio jaji namba 1 wa hii kesi. Kwa hiyo wale wataenda kuhukumiwa na wachezaji wa Simba. Kama watatakiwa wafungwe kwa kosa mlilofanya hili ni kubwa, mnatakiwa mfungwe miaka 4. Wale wanaenda kuchezea chuma 4 pale. Umeelewa? Kila goli moja ni mwaka huu. Ukiona chuma 3 ujue wale kosa waliolifanya lina uzito wa kufungwa miaka 3. Kwa hiyo hukumu itafanyika on the pitch, sio kwa mashabiki. Mashabiki sisi kazi yetu ni kuwa interested observer. So as to watch and to interpret what's going on on the pitch, but not to take a risk kuharibu taswira ya timu yetu katika behavior build. Hatuna tabia hiyo sio na Simba. Tulishafanyiwa Sudani kama tulivyoasana, tukaachana na hizo habari. Wa Sudani walikuja hapa peacefully. Sawa eh? Umeelewa bwana? Tukacheza mechi tukawafunga wakaondoka peace. Mpaka leo Al Merrikh unaona wanagombana na Simba. Tumeenda kwa umeona wamepigana tena. Kwa nini? Wanajua hawa ni wakarimu. Tuliwapiga hawa. Kwao wakatufanyia ukarimu, hawakutugusa. Umeelewa? Kwa hiyo mara ya pili tulivyoenda amani. El Hilal Tripoli, El Hilal Omdurman walitupiga kwao kule, waligombana chama mpaka ugomvi. Wao kuja hapa si ukarimu. Mwisho wa leo sasa hivi tumekuwa marafiki. Usimfanye adui, umeelewa bwana, kuwa adui yako namba 1. Adui mfanye kuwa rafiki. Wale inawezekana wakaja wakawa marafiki zetu. Ukashangaa tu dirisha dogo jamani, mabuluu ukigusa tu bwana, kutokana na ukarimu wa Simba mabuluu nenda. Kwa sababu bado bosi anasema sijamaliza, na bosi ametwita anauliza bado nani? Mimi nikamjibu mle bosi, bado mmoja anakaa kijijini, wakati huyu anatakiwa aishi Masaki. Sijui umeelewa? Bado mmoja anaishi kijijini. Kuna timu inaishi kijijini, anatakiwaje timu inayokaa Masaki? Hadhi yake ni ya Masaki, sio kukaa huku. Huku zinakaa timu ambazo wachezaji ambao Morocco, local players, yani modern footballers wanatakiwa wakae huku, kwa sababu maendeleo siku zote yako kaskazini. Huwezi ukakaa kusini ukaendelea. Maendeleo yako wapi? Kaskazini. Yaani ukichukua ramani ya dunia kaskazini juu, umeelewa bwana, kwenye Laurasia na North America ndiko kulikoendelea. Ukishuka chini Gondwana land huku, huku hakuna kitu. Ukija bara la Afrika lenyewe ukikata kaskazini ukanda wa unafu umeendelea, kila unapozidi kushuka chini maendeleo hakuna. Ukija ukichukua Tanzania kaskazini ndo kwenye maendeleo, Kilimanjaro wapi huko watu wamesoma, watu wana hela. Ukila unapozidi kushuka chini kusini huku maendeleo hakuna, Mbagala. Sasa wewe unaishi kusini Mbagala, timu yako itaendelea? Au wewe uchezee timu ya Mbagala, wewe utaendelea, utaenda Ulaya lini? Umeelewa? Ndio maana Mwamba Samatta alivyokuwa kusini huku alienda TP Mazembe, alienda Genk, lakini alivyokuja kaskazini
Pasta akaonekana.
tumemrusha TP Mazembe, Genk. Si umeelewa? Si umeelewa? Hakuna kinachoendelea kusini. Hata huyu jamaa huyu anaimbwa imbwa si mafunguo si manani si manani mafunguo Hamisa Mobeto. Umeelewa? Yule naye kama ingelikuwa yuko kaskazini, saizi hayupo kwa kitu alichokifanya msimu wa mwaka jana. Saizi ingekuwa hayupo. Lakini kwa sababu yuko kusini na kusini kuna laana. Kitu chochote kilichokuwa kusini huku laana turubwa. Kaskazini ukichukua ramani ya dunia, ramani ya Afrika, Tanzania, hata ukichukua Dar es Salaam, iangalie Dar es Salaam sehemu yenye maendeleo ni wapi? Si Masaki kaskazini, mbona usemi? Ilala katikati, ukienda Temeke kusini. Kwa hiyo maendeleo yanaanzia kaskazini, Kinondoni, yanashuka Ilala, maendeleo ya kati, ukishuka chini huku Lesi. Hata ukichukua hiyo wilaya ya Temeke yenyewe yenye maendeleo, wilaya ya Temeke ni kaskazini, si hapa Chang'ombe. Ndipo kwenye majengo mazuri, kuna viwanda, kuna nini. Kila unapozidi kwenda mbele huko Kongowe huko kuna maendeleo. Kwa kaskazini siku zote Mungu ameiboost. Umeelewa? Kusini maendeleo yanashuka kutoka kaskazini kuelekea wapi? Kuelekea kusini.
Bwana Mabululu hakutishi siku ya Jumapili?
Sasa hakunitisha kwenye uwanja wake na mashabiki 55,000 wale 60. Aje kunitisha hapa, tupo sisi kina GB tena ndo kelele zinawaka. Hapa wanakuja kikangoni. Ule uwanja sasa hivi hatuuiti tena kwa Mkapa toki mtu. Kile kinaitwa ni hot pot.
Hotpot.
Kile chungu cha moto.
Kwa maana mnawakanga jibu sina.
Pale tunaenda kuwakaanga.
Tambo ni nyingi Sana GBC
Nakwambia tunaenda kwa kanga, mimi sijawahi kukosea. Kwani mechi za kule tulizoenda nje wote Simba na Yanga nilikosea? Si nilitandika mkeka mimi haukutiki. Umeelewa? Utomona mabuluu wala utomona nani? Kashindwa kule. Mashabiki zao wanapiga kelele muda wote aje kuweza hapa. Na wachezaji wenyewe washauzwa wamewapiga na mawe. Wachezaji wanakuja huku wana hasira huko. Na inawezekana mabuluu kisha mechi akishatolewa anaweza asirudi. Tukaingia na mkataba huku huku, maongezi yanaendelea, yataendelea huku. Kwa sababu gani? Anajua akirudi kule atapigwa na mawe. Mabuluu inawezekana ndio ikawa hatua ya mwisho. Na yule winga wa kulia yule. Yule anaojua anasema kabisa Simba ni timu kubwa na tunastahili kuchezea Simba. Hakuna mchezaji asiyopenda kuchezea Simba. Timu yenye mvuto. Umeelewa? Na timu ambayo ina gamba kubwa, ina cover kubwa. Yaani kabla hujaingia kwenye kitabu kuna cover. Cover ya Simba ina maandishi mazito yenye maneno makuu. Simba nguvu moja, yani solidarity for all. Unity the everything in succession. Umeelewa? Sio umenipata? Sasa mshabiki wa Yanga anaweza kaongea hivi vitu. Wewe slogan ya wenyewe haikwenda shule, anakuambia eti oh, daima mbele. Daima mbele, nyuma mwiko. Sasa hiyo slogan ya mpira hiyo, daima mbele nyuma mwiko. Maana yake wewe bishana mpaka ufe, ndo maana ile. Hata jambo la ukweli wewe liwe la uongo, wewe bisha. Ndio maana daima mbele nyuma mwiko. Lakini Simba unaomba slogan yetu, Simba nguvu moja. Hapo simple, mpaka rais wa FIFA amesema Simba nguvu moja. What does it mean? Solidarity for everything. Yaani umoja ndio kila kitu. You can't get relaxation with za kufanikisha jambo fulani. Kitu cha kwanza ni unity. Kwa nini Tanzania tulipata uhuru mapema? Factor ya kwanza utambua ni unity. Unity among the Tanzanians. Watanzania tulikuwa